Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwatangazia maskini habari njema.
Somo la waraka Mtume Paulo kwa Warumi. Zaidi ya hayo, ninyi mnajua tumo katika wakati gani. Sasa ndio wakati wa kuamka usingizini. Naam, wokovu wetu u karibu zaidi sasa kuliko wakati ule tulipoanza kuamini. Usiku unakwisha na mchana unakaribia. Basi tutupilie mbali mambo yote ya giza, tukajitwalie silaha za mwanga. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Utukufu wa Bwana utakung'aria, ee Yerusalemu, kama jua Bwana atachomoza juu yako.
Utukufu wa Bwana utakung'aria, ee Yerusalemu, kama jua Bwana atachomoza juu yako.
Utukufu wake utajitokeza katikati yako.
Kama jua Bwana atachomoza juu yako.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Utukufu wa Bwana utakung'aria, ee Yerusalemu, kama jua Bwana atachomoza juu yako. Muwe macho, Bwana yu karibu. Asifiwe Bwana Mungu wa Israeli, kwani amekuja kuwasaidia na kuwakomboa watu wake.
Ametupatia Mwokozi mpya, mzao wa Daudi mtumishi wake.
Aliahidi hapo kale kwa njia ya manabii wake watakatifu
kwamba atatuokoa kutoka maadui wetu na kutoka mikono ya wote wanaotuchukia.
Alisema kwamba atawaonea huruma wazee wetu na kukumbuka agano lake takatifu.
Kwa kiapo alichomwapia mzee wetu Abrahamu, aliahidi kutukomboa kutoka maadui wetu na kutujalia tumtumikie bila hofu.
Ili tuwe watakatifu na waaminifu mbele yake siku zote za maisha yetu.
Nawe mwanangu utaitwa nabii wa Mungu aliye juu.
Utamtangulia Bwana kumtayarishia njia yake.
Kuwatangazia watu kwamba wataokolewa kwa kuondolewa dhambi zao.
Mungu wetu ni mpole na mwenye huruma,
Atasababisha pambazuko angavu la ukombozi.
Likujie kutoka juu.
Na kuangazia wote wanaokaa katika giza kuu la kifo, aongoze hatua zetu katika njia ya amani.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Muwe macho.
Bwana yu karibu.
Huu ndio wakati ambao yatupasa kuamka kutoka usingizini. Wokovu uko karibu nasi zaidi sasa kuliko wakati ule tulipopokea imani.
Baba
Na kutiwa nguvu mpya kwa pendo lako.
Baba wa nuru, tunakutukuza. Sisi tulio viungo vya mwili mmoja, tuwezeshe kutafuta amani na kushirikiana katika maisha yetu mpaka Kristo atakapokuja. Baba wa nuru, tunakutukuza.
Tunapoungojea ujio wa utawala wa Mungu, tusali tukisema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike.
18 mwezi Desemba tunaendelea kutafakari kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu atakayezaliwa ni nani? Ni mkombozi wetu. Anazaliwa aje kukaa pamoja nasi ili atusaidie katika shida zetu, atuokoe. Tuombe neema, tumngojee kwa matumaini, tumngojee tukijiandaa vema. Tuungane na waamini wenzetu katika nia zifuatazo. Muumini mmoja anamshukuru Mungu na anawaombea watoto wake Devi George Mwanjala na Elia George Mwanjala kwa msaada wa Mungu na maombezi ya Mama Bikira Maria waache tabia mbaya zote za kumdharau na kumtukana matusi mama yao mzazi. Muumini mmoja anamshukuru Mungu kwa mema mengi anayomjalia. Anamwomba Mungu aijalie nchi yetu ya Tanzania amani na utulivu, tuishi kwa upendo pasipo kubaguana. Familia ya Osta Siame inamshukuru Mungu kwa mema yote anayowajalia. Inawaombea watoto wao afya njema ya roho na ya mwili. Pia wanawaombea marehemu Joyce Siame, Skora Siame, Musa Siame, Innocent Siame na marehemu wote. Mungu awape pumziko la milele mbinguni. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, sisi tunaokandamizwa na utumwa wa tangu kale chini ya nira ya dhambi, tunakuomba utujalie tuokolewe kwa kuzaliwa kupya kwa mwanao pekee tunakotazamia, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la kitabu cha nabii Yeremia sura ya 23 aya ya 5 mpaka ya 8. Tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipusha Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme.
Atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama. Na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Kwa hiyo, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, ambapo hawatasema tena, aishivyo Bwana aliyewatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, lakini aishivyo Bwana aliyewapandisha na kuwaongoza wazao wa nyumba ya Israeli kutoka nchi ya kaskazini na kutoka nchi zote nilikowafukuza, nao watakaa katika nchi yao wenyewe. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi na wingi wa amani milele. Ee Mungu, mpe mfalme hukumu zako na mwana wa mfalme haki yako. Atawaamua watu wako kwa haki na watu wako walioonewa kwa hukumu. Kwa maana atamwokoa muhitaji aliapo, na mtu aliyeonewa iwapo hana msaidizi. Atamuhurumia aliye dhaifu na maskini, na nafasi za wahitaji ataziokoa. Na ahimidiwe Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, atendaye miujiza yeye peke yake. Jina lake tukufu na lihimidiwe milele, dunia yote na ijae utukufu wake. Shangilio. Ee kiongozi wa nyumba wa Israeli, uliyempa Musa amri zako juu ya mlima Sinai, uje kutuokoa kwa mkono wako.
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako ee Bwana. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto, akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tunapoendelea kutafakari kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, Injili ya leo inatukumbusha mambo mawili juu ya huyu Kristo atakayezaliwa. Jambo la kwanza, yeye ndiye Mwokozi anayetuokoa. Na jambo la pili, yeye anakuja kukaa nasi katika maisha yetu ya kila siku. Na ndiyo maana ya majina mawili ambayo yanapatikana kwenye Injili ya leo. Jina la kwanza anaambiwa Yosefu kwamba mtoto atakayezaliwa utamwita Yesu. Jina Yesu limetokana na neno la Kiebrania Yoshua. Maana yake Mungu anaokoa au Mungu anasaidia. Kwamba Yesu anayezaliwa anakuja kusaidia na anakuja kuokoa. Na hapa wataalamu wa maisha ya kiroho wanatafakari kwa kina, wanasema jina la Yesu ni sala ambayo tunapaswa kuisali. Ni sala fupi. Unaposema tu Yesu umesali, maana yake Mungu nisaidie, Mungu niokoe. Na hawa watu wa maisha ya kiroho wanatukumbusha kwamba kuna nyakati ngumu ambazo mwanadamu anapitia. Anapata ukavu wa sala, ukavu wa imani. Nyakati zile ngumu, mtu unashindwa hata kusali, nguvu za kusali hazipo. Usihangaike. Wataalamu wanatukumbusha kwamba wewe sema tu Yesu, sema jina Yesu, ni sala kubwa sana. Na wakaenda zaidi wakasema inafaa zaidi kusema asante Yesu, sifa kwa Yesu, asante Yesu, sifa kwa Yesu. Kumbe huyu Bwana anayekuja tukimuita tu anatusaidia. Kumbe tulitumie jina hili vizuri, hasa katika nyakati za shida, nyakati za matatizo, nyakati ambazo hatuwezi kusema sala ndefu, tuseme tu Yesu, asante Yesu, sifa kwa Yesu. Jina la pili ambalo limeonekana kwenye Injili ya leo ni utabiri wa nabii kwamba huyo ataitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi katika nyakati gani? Mungu pamoja nasi kufanya nini?
Mungu pamoja nasi katika magonjwa, Mungu pamoja nasi katika misiba, Mungu pamoja nasi katika changamoto mbalimbali za maisha. Kumbe tunapomngoja Bwana anayezaliwa tutambue kwamba atakuwa pamoja nasi katika changamoto zote, kutuponya, kutufariji, kutufanya wapya, kututia nguvu, kutuokoa, lakini zaidi kujibu sala zetu. Wajibu mkubwa tulionao ni mmoja tu, tujiandae kumpokea huyu Bwana, tukitambua kwamba atatusaidia. Nguvu za Mungu zi pamoja naye na zitakuwa pamoja nasi. Tumsifu Yesu Kristo.
Pokea vipaji tunakutolea, upokee Baba. Pokea vipaji tunakutolea, upokee Baba. Mkate na divai tunakutolea, upokee Baba. Japo ni kidogo, twaomba uvitakase. Twakusihi sana, pokea vipaji vyetu. Japo ni kidogo, twaomba uvitakase. Twakusihi sana, pokea vipaji vyetu, vitakase. Tunakutolea Baba, mkate na divai, tunda la mzabibu, kazi ya mwanadamu. Pokea vipaji tunakutolea, upokee Baba. Mkate na divai tunakutolea, upokee Baba. Japo ni kidogo, twaomba uvitakase. Twakusihi sana, pokea vipaji vyetu. Japo ni kidogo, twaomba uvitakase. Twakusihi sana, pokea vipaji vyetu, vitakase. Pesa nazo ni zawadi kutoka mifukoni, ndilo pato letu wanadamu tunakutolea. Pokea vipaji tunakutolea, upokee Baba. Mkate na divai tunakutolea, upokee Baba. Japo ni kidogo, twaomba uvitakase. Twakusihi sana, pokea vipaji vyetu. Japo ni kidogo, twaomba uvitakase. Twakusihi sana, pokea vipaji vyetu, vitakase.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake. E Bwana, sadaka hii tunayoadhimisha kwa heshima yako itupendekeze kwa jina lako, ili tustahili kushiriki umilele wake yeye ambaye kwa kuja kutwaa hali yetu ya kufa aliponya kufa kwetu, anayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Watamwita jina lake Immanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Tuombe. E Bwana, utujalie kuzitafakari fadhili zako katikati ya hekalu lako, na tupate kujiweka tayari kuadhimisha kwa heshima kubwa sikukuu za ukombozi wetu zinazokuja, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. E Mungu muumba wa vitu vyote, kwa kutumia utendaji wa wanadamu unakamilisha daima na kuendesha kazi kubwa ya kuumba. Wewe ni mwanzo na mwisho. Nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, dunia na wote wakaao ndani yake. Tunakushukuru kwa mema mengi unayoijalia parokia yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya mapadre wetu pamoja na waamini wanaojitoa kwa hali na mali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mapadre. Endelea kudumisha umoja na mshikamano kati yetu. Upendo na ukarimu viwe nguzo yetu. Utusaidie ili tuweze kukamilisha ujenzi kwa wakati. Neno lako linasema, lolote muombalo kwa jina langu nitawapeni. Nasi tukiongozwa na neno lako, tunakuomba kwa unyenyekevu utupe nguvu ya kufanya kazi, tuweze kupata mapato halali kuchangia ujenzi wa nyumba ya mapadre wetu. Kwa maongozi ya Roho Mtakatifu na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume, tunakuomba umbariki kila mmoja wetu atakayeshiriki katika ujenzi huu. Neema zako zisipungue kamwe katika familia yake, wala Roho wako Mtakatifu.